Lakini nikawa nakupigia simu nikupe taarifa, simu haipatikani.
Mtoto anaumwa yuko Kisakoni?
Ndiyo.
Amekwambia anasumbuliwa na nini zaidi?
Hajaniambia.
Basi sawa. Acha basi mimi niende.
Mume wangu, uende tena? Si twende wote, mimi nimejiandaa ili niende huko huko.
Oh. Basi sawa, twende.
Kuna vituko kibao mtaani kwetu, wajinga ndo wao mtaani kwetu. Kuna vituko kibao mtaani kwetu, wajinga ndo wao mtaani kwetu.
Na ndio maana najaribu kukuuliza mwenzangu, unajishughulisha na nini? Yaani ile swala ya kutoka asubuhi unarudi jioni, tena juzi nimekukuta kule maeneo kama nakwenda kule MTS, nilivyokukuta kule na kuita jirani mwenzangu, nakuta mpita chochoro hii, umevaa kikoti chako, mara umekuja kona hii huku, mara umekuja kona hii huku, nikasema huyu ana issue gani huyu? Nikasema basi acha nitafute nafasi nikuulize. Ndio maana muda huu nakuuliza mwenzangu, unajishughulisha na nini ili nitokane na mimi kwenye maisha ya dhiki haya kaka?
Ah, ndio maana nimekwambia mi kazi yangu popote pale nafanya kazi. Uwezo kanikuta Chanika nikafanya kazi. Buguruni mimi kazi yangu nafanya. Tandika nafanya kazi. Uko feri unapoenda mimi naweza nikawepo nikafanya kazi. Mimi kazi yangu haichagui. Na sio kama sijakusikia jirani. Nimekusikia vizuri tu, ila ungenitia aibu, ungenitia fedhea. Na kwa nini ungenitia fedhea? Kwa jinsi ulivyokuwepo.
Haya, niambie. Wewe leo mara ya tatu nakuona unatoka ndani unazunguka huku, unakuja kutapika, una shida gani?
Hapana mama, niko sawa kabisa.
We, naomba uniambie, mie mtu mkubwa wewe. Usitake kunidanganya, nakwambia niambie.
Ukweli mama, niko sawa mama.
Ah, unataka kusema kwa lazima eh?
Hapana mama, ni ukweli, niko sawa mama.
Haya, sema.
Mama, samahani, nitakwambia ukweli lakini mama, naomba unisamehe sana mama. Ni ukweli mama, nina mimba.
Mimba hiyo ya nani?
Oh, mama, samahani, ni ya pasta.
Ah, twende kwa huyo pasta wako.
Mtaani kwetu kugombana kawaida, mtaani kwetu kiwa na buku na
Mambo yako sio ya shombo shombo yale samaki samaki, ndio maana nimeukimbia. Na ndio maana tunarudi tena hapo hapo. Mimi kazi yangu haichagui wala ibagui. Buguruni nafanya kazi, Tandika nafanya kazi, Chanika nafanya kazi, Tabata nafanya kazi. Mimi kazi yangu haichagui, kokote pale nafanya kazi. Kazi yangu inatumia akili, ndio nilivyotoka kukuambia hapa nyuma.
Kwa hiyo unahisi mimi sina akili?
Ah ah. Jirani, wewe akili unazo za kufikia barabara na kwenda kuchukua samaki fulani na kuja kuwauzia watu. Lakini akili ya darasani ndo huna.
Sikia nikwambie kitu. Elimu mie ninayo. Kwanza, elimu ya kwanza niliyokuwa nayo mimi kwenye ndoo yangu ya samaki ninayouza mtaani kwa siku, lazima niweke mabarafu ili samaki wasichine. Hiyo ni akili mojawapo. Sawa? Nisikie brother. Sio kwamba pengine nahitaji sana kujua kazi yako au kuleta tamaa kwenye kazi yako, hapana. Ni kutokana tu ni majirani. Ni kuna haja ya kujua najuana kwenye vishughuli vishughuli, lakini inavyoonekana ndugu yangu wewe hauna shughuli kama mimi tu. Shughuli yako ya ibilisi unazurura tu. Alafu brother, tuachane na habari hizo.
Tenge tengelele tenge tenge tengelele tenge tengelele tenge tenge tengelele tenge tengelele tenge tenge tengelele. Hey! Android! Android! Hey! Tenge tengelele tenge tenge tengelele. Hai! Hey.
Vipi? Mtoto anasumbuliwa na nini?
Yaani kinachomsumbua hata mimi mwenyewe sielewi, maana imekuwa ghafla tu. Lakini mtaalamu kasema kulingana na kinachomsumbua unahitajika unyayo wa mtoto wa kwanza.
Aha. Kumbe mtaalamu ndo maana ulichota unyayo wa mguu wangu ili uje kumtibia huyu mtoto.
Kumbe unanikumbuka eh? Eh. Sikiza nikwambie, binadamu wengi siku hizi wanakuwa na fikra potofu. Yaani wewe uliamini kabisa na uchota mchanga wako nadhani naenda kukuzuru wewe. Eh? Wakati mimi nataka nimsaidie huyu kiumbe, mtoto huyu anaumwa.
Na jambo kidogo la uzushi nataka nikuulize. Sijui mwenzangu labda na wewe umelichukuliaje kwenye akili yako. Hivi unashikaga simu ya mke wako?
Ukaangalia tu kama amekusave jina gani.
Hapana. Na mtoto lijali, mtoto wa kiume, mtoto shupavu, huwezi ukashika simu ya mkeo. Na kwa nini ushike? Unajua simu hizi ukishikashika ndo zinaleta mambo mengi hizi. Utasikia mtu kajinyonga, mtu kajiua, mtu tu kajifanya bahati mbaya, sio kaenda kujipeleka wapi, kafa tu kwa bahati mbaya. Kwa hiyo hizi yote na yote ni simu.
Ngoja nikutoe ujinga wewe. Swala la kujiua, kujinyonga sio kushika simu ya mke wako tu. Watu wanajinyonga, wanajiua kwa sababu ya Simba na Yanga wamecheza, Simba imefungwa, mtu kajinyonga, mtu kajeka barabarani, gari imekuja imemuua. Acha upuzi, mke anauma. Nani tena? Ah, jamaa wa feli anauliza samaki vipi unachukua leo wakati leo hajui kama ni wiki mbili.
Lakini wewe ulinifokea, ukaniona kama vile mimi mwanga. Sasa mtazame mtoto huyu, mpaka sasa hivi hajapona kwa sababu yako.
Aha, sawa, nimekuelewa, ila mi niseme tu naomba mnisamehe, maana sijajua kama alikuwa ananichota mchanga nyoyo yangu kwa ajili ya tiba ya mtoto. Ila bado mtaalamu, hatujapoteza muda, kwa kuwa mimi nipo, tunaweza kutoka hatua kadhaa ili uweze kunichota mchanga umtibie mwanangu.
Wewe swala kama hilo haliwezekani. Yaani umechelewa. Huyu mtoto tiba yake ni saa 7 mchana. Sasa hivi ni saa 8. Kwa hiyo haiwezekani. Na isitoshe huyu mtoto atapitia maumivu makali sana kuanzia sasa. Yaani ikifika jioni huyu mtoto yupo hoi. Lakini yote umeataka wewe mtu mzima. Ovyo. Lakini sikiliza. Ikifika kesho muda kama huu, muwai mapema ili niweze kumfanyia tiba mtoto. Sawa eh? Mmenielewa?
Lakini mtaalamu, kwani hakuna namna nyingine ya kufanya ili uweze kumnusuru mwanangu kwenye haya maradhi?
Wewe, njia nyingine hakuna kwa sasa. Na kama ingekuwepo mimi ningekusaidia. Android. Android. Tenge tengelele tenge tenge tengelele.
Kagua simu ya mke wako, hakikisha ujue amekusevu vipi, lakini isiwe tabia yako ya kila wakati. Hiyo ndio elimu ninayokupa. Usipende kupekua pekua simu ya mwanamke kila wakati, lakini siku moja moja katika mwezi ni nzuri. Chukua simu ya mke wako, kisha chukua simu yako, hebu jaribu kupiga uangalie kakusevu nani.
Sawa, ila jirani, acha dharau. Mimi ni mtu mbaya, nitakuja kupiga vibao vya haraka haraka kwa kunitetezo dharau zako hizo.
Sasa umesikia? Mwenye pengo yoyote yule hawezi kuwa na mawazo makubwa ya kwenye ndoa kama hayo. Nyinyi mnaburuzwa kwenye ndoa yenu na kuonaga unasema wasema pale wewe, sika pale nakuonaga mpaka nakuonea huruma rafiki yangu. Nenda sasa hivi kakague simu ya mke wako.
Ila hapo umeongea kitu cha maana sana. Unaongea mambo mazuri, unakuja kuharibu sehemu ndogo tu.
Na suruali imepauka hii nayo hii. Jirani.
Unajua hawa wanawake ni watu wa kubadilika badilika sana, like a chameleon. Wanaweza wakaja mbele yako ukidhani ya kwamba wanakupenda, lakini sivyo hivyo. Anaweza akaja mbele yako kwa ajili ya maslahi tu. Hauwezi amini, wakati nimetoka hapa naelekea saluni, nilikutana na shemeji akiwa anaongea na simu njiani, lakini katika mazungumzo yale alikuwa akizungumza, inaonyesha fika alikuwa akizungumza na mume wake, na nilipojaribu kusikiliza kwa makini, nilisikia akimuomba mume wake 500,000 na akimwambia kwamba ana uwezo wa kuachana na wewe na kurudiana na mume wake. Kwa hiyo bro, sio kila mwanamke anayekuja mbele yako anakupenda. Kuna wengine wamekuja tu kwa ajili ya kukufelisha. Anaweza akaja kwako akakufanyia kila kitu ili tu akuaminishe kwamba anakupenda, lakini kumbe anakuja kwako kwa ajili ya maslahi tu. Labda nikupe mfano hai. Mwanamke aliyemwacha mume wake na kuja kuishi na wewe, leo hii anatoka anaenda kuongea na mume wake. Hii inaonyesha wazi kwamba ipo siku na wewe thamani yako itashuka.
Ehe, we bwana, bora nimekukuta we mchungaji.
Karibu sana mama yangu.
Sijaifuata karibu hapa. Mimi hapa nimefuata shari baba mchungaji. Umeona kitendo ulichomfanyia mwanangu hiki?
Kitu gani hicho mama yangu?
Ina maana wewe unajifanya ujijui. Mzinifu afu hujui mambo yako unayoyafanya. Hii si mimba umemweka mwanangu?
Yaani kwamba mimi nimempa ujauzito huyu binti? Ah, hapana. We binti, mimi nimekupa ujauzito?
Ndio ni yako Pastor.
Ah, katika jina la Yesu. Mungu niepushe na haya majaribu mbali, niepushe na hiki kikombe kibaya katika jina la Yesu. Mama, sijawahi kutembea na mtoto wako. Hili ni pepo, mwanao ni pepo. Naomba tuliweke mbele za Bwana.
We mchungaji wewe, hapa hakuna pepo wala jehanamu. Nakwambia nitakuonyesha kazi wewe na nitakufunga nakwambia. Na mwanangu lazima umuoe, huwezi kuniharibia mtoto mimi.
Nasema kwetu, kwetu, mtani kwetu, kwetu, mtani kwetu kugombana kawaida.
Kama ameweza kumshusha thamani mume wake ambaye alienda kwa wazazi wake akapiga goti na kuhitaji kumuoa, lakini leo hii eti amemwacha, unadhani wewe utasalimika? You have to be careful bro with this woman.
Katika siku uliongea vitu vya msingi na vya muhimu sana ni leo. Na leo umeweza kuongea kitu ambacho kimeweza kunishawishi sana. Namshukuru sana Mungu, nimepata mdogo wangu mzuri mwenye kunijali na kunithamini kaka yake. Ila labda nikwambie kitu mdogo wangu. Ili swala acha nilifanyie uchunguzi mdogo wangu. Na endapo nitabaini ukweli au nitagundua ukweli kwamba ili swala lina ukweli wowote, nitachukua hatua. Nipo ndani kidogo.
Safari hii lazima nitamtoa. This is plan A. I have plan B.
Mtu mzima analia kasemwa sana, kwetu mziki hatuzimi mpaka azana.
Inawezekana vipi wewe unasema mimi shida? Eh? Mimi mwanangu mwenyewe ananipenda na anahesabu shida. Wewe unakuja unahesabu mimi shida. Unasema mimi shida mimi? Ina maana kwanza kushika simu yako au kusikia kama unahesabu shida?
Kwa hiyo unataka tupigane au unataka nini? Nimekwambia hivi Kisofa, usinichanganye bana, niache.
Yaani unasema nisikuchanganye na kuchanganya na nini? Kikuchanganya hicho kitambi chako iko ndio kinachokuchanganya, kinakuweka mambo ya ajabu ajabu iko. Unasema vipi mimi shida? Sikia hiyo. Na ndio maana sometimes nikipiga simu nasikia mashoga zako wanacheka hapa. Wanacheka kweli kweli, kumbe ameangalia simu yako amesema mimi shida. Mimi mmeo unasema mimi shida wewe. Eh? Mimi shida. Mimi shida. Sikia wewe mama, mimi sio shida mimi.
Kwa nini unampigia nani makelele? Unataka umpe faida nani huku nje? Ni kwani tulishapizana hakuna mtu kushika simu ya mwenzio? Wewe umeshika simu umetafuta mwenyewe, unampa nani faida na kuuliza?
Sasa leo mimi ndio nitafaidisha majirani wazima walikuwa hawajui story yangu na yeye kazarani sasa. Mama, mimi sio jitu la mtumba mimi. Mimi ni handsome.
Dada mwenzangu, nimekuja nyumbani kwangu mzee, kuna changamoto. Yule mwanangu wa kike nomlea yule. Si ninamruhusu aende kanisani kule. Basi anavyorudi hivi na kwa hata simuelewi. Mara anaenda kichochoroni kutapika. Yaani mara kasogea hivi hata simuelewi. Sasa nimemchunguza chunguza. Nimembana kweli, nilivyombana kaniambia ukweli. Ana mimba ya mchungaji mwenzio, sina hata cha kufanya, si nifanyeje dada?
Mdogo wangu huo mtihani. Mdogo wangu huo mtihani. Changamoto za watoto hizi. Usipozaa unaambiwa mgumba, ukizaa basi tafrani. Ni mwenyewe nilikuwa na changamoto na Moses. Sasa hivi kidogo roho yangu inataka kupoa. Lakini mwanangu kapita kwenye changamoto mpaka ikapelekea kupata talaka mke wake. Mimba ndio ishaingia na mchungaji ndio kashafanya yake. Utafanyaje? Tumsubiri mjukuu. Akiwa wa kike shoga yetu. Akiwa wa kiume basi tumepata bwana. Mimi na wewe mke mwenzangu. Unasemaje?
Hamna cha kufanya, lakini mwanangu angekuwa mwanafunzi, yule mchungaji bwana ningemkomesha. Ningemtia jela vizuri. Bahati yake tu yule binti asomi. Hatuna cha kufanya ndugu yangu. Nilikuja kuomba ushauri, kumbe na wewe una yako kibao.
Mama wewe acha tu.
Haya dada, basi mimi ninaondoka.
Haya, karibu.
Tutaonana.
Karibu ndugu yangu.
Sawa? Yaani nimekosa matunzo tu. Labda nikupe story fupi. Kule Kibuta kule usafiri wa kuja dau kutotumia pikipiki zinamkaa paka hapa. Ndio nimepanda. Kwa hiyo kichonikuta zile vumbi zilizonipiga za barabarani na zile za mkaa ndio hivi nimekuwa jitu la mtumba. Ila mimi handsome wewe. Sawa? Mke wangu, kaa silencer. Kaa kwa kutulia mama. Usinilandue, Usinichachue, tulia. Shetani aje taratibu, mtoto aje taratibu huyo. Na kama anakuja mama mrudishe. Mrudishe kule yule pale nikupe story kidogo, ule Mchaga yule nilioniambia nikachukue ile hela, kaondoka. Ana misiba mitatu. Eh?
Kuna vituko kibao mtaani kwetu, wajinga ndio wao mtaani kwetu. Kuna vituko kibao mtaani kwetu, wajinga ndio wao mtaani kwetu. Oh, nasema kwetu, kwetu, mtaani kwetu, kwetu, mtaani kwetu kugombana kawaida, mtaani kwetu kiwa na buku na shiba, mtaani kwetu madada poa kibao, hatuangalii sura, si kwetu msingi kalio kalio. Nasema kwetu, kwetu, mtaani kwetu, kwetu, mtu mzima analia kasemwa sana, kwetu mziki hatuzimi mpaka.